Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku njema sana, naomba uniazime masikio yako. Tuondoe ushabiki, tuondoe ule uitikadi, basi ruhusu ufahamu wako tuweze kujifunza. Katika Uislamu kuna jambo ambalo linaitwa swala tano. Ndani ya siku kunakuwa kuna swala tano. Swala hizi kutoka surati Fatiha mpaka surati Nas hatujaziona kwenye Qur'ani. Ili zisiwe kuwa ni ibada ya kujitungia. Andiko gani ndani ya Qur'ani tukufu? Hiyo hapo itaje swala tano kwa siku ndani ya Uislamu. Na kama ikikosekana hiyo aya, basi tayari yale ambayo tunayazungumza kwamba Uislamu ibada zake ni za kujitungia, basi itakuwa ni kweli. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni nguzo sita za kiimani katika Uislamu, na zenyewe tumeangalia ndani ya Qur'ani hazipo, ni watu walikaa na kujitungia. Hakuna nguzo za Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Leo shehe akija hapa aje atuambie ni lini Mwenyezi Mungu aliwahi kuambia ndani ya Qur'ani muwe na nguzo sita za Uislamu. Na ndio maana ukikutana na mtu ambaye hayuko serious sana na Uislamu, ukimuuliza Uislamu na nguzo ngapi, atakwambia labda inategemea na jengo lenyewe la msikiti, kwa sababu ndani ya Qur'ani hamna ushahidi huo. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji,
Naam.
Katika Qur'ani 33:56, naomba nisomee.
Naam. Qur'ani 33:16, Surati Ahzab.
Ndiyo, 33 aya 56.
Haya. Huyu hapa nasema hivi 33:56.
Inasemaje?
Inasema hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vizuri anavyofanya.
Naam. Tunaambiwa maneno hayo ni ya Allah, lakini Allah huyo anasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume, wanamwombea rehema. Aya hii siamini kabisa kama Mungu anaweza akaongea kwamba yeye na malaika zake wamswalie mtume. Hili jambo Muhammad pengine lilikuwa ni la kwake binafsi kwa kujipendelea. Aya hii ukiangalia hivi kweli Mungu na malaika zake wapige mkeka kwa ajili ya kumwombea mtume, basi mtume atakuwa ni bosi zaidi kuliko Mungu wake. Alafu na nyinyi mlioamini, na nyinyi mnafanya hiyo kazi. Sasa huu ni msiba, jambo ambalo tunasema hizi ni ibada ambazo Mungu hakuiagiza isipokuwa watu walijaribu kujitunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukurasa wa 79 tunaelezewa jinsi ya mtume alivyokufa na alivyooshwa ndani ya nyumba ya Mwanaisha mkewe, ambaye alikuwa mke mdogo kuliko wote, akaoshwa akazikwa. Lakini leo Waislamu mnaonisikiliza na mashehe wote tunajua kabisa katika Uislamu kuna ibada ya kumkafini maiti na kuweza kumpeleka msikitini kwa ajili ya kumswalia, ndipo kuelekea makaburini. Habari hizi mnazipata wapi kwenye Qur'ani? Kwenye Qur'ani mnazipata wapi? Kumkafini maiti mpaka uchafu wote uishe. Wanakwambia anapokafiniwa apelekwe msikitini kuswaliwa akiwa safi, hana uchafu. Lakini waliombeba kumpeleka msikitini, wale walio hai wote wana akiba ya uchafu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wote wanaingia msikitini. Kwa mujibu wa aya hizi katika Qur'ani, hili jambo mnalipata wapi? Ikiwa Muhammad mwenyewe alipokufa ameoshwa kawaida, amezikwa humo aliko.
Kazikwa humo ndani. Nyewe mnapelekana msikitini kuswaliana, mnatoa wapi? Itoke haya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tumepata shehe mpya hapa, anacheka kweli kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kuna ibada inaitwa Jamarat. Jamarat kule Maka ni eneo la kumpiga shetani mawe. Eneo hili ukifika Muislamu huruhusiwi kutoka na mawe yako kutoka Tanzania. Unatakiwa pale Maka unanunua vijiwe 7. Ile Jamarati huwa ina maeneo matatu. Jamarati ile ina eneo la shetani mkubwa, ina eneo la shetani wa kati, ina eneo la shetani mdogo hapo hapo. Kwa hiyo unanunua vijiwe 21. Ukishakaribia pale unaenda kama unanyata, unapiga zako audhu billahi minashaitani rajim, unarusha kijiwe ile tengele, unarudi spidi, unaenda la pili mpaka vile saba vinaisha, shetani mkubwa anaisha, anakuja wakati, anakuja mdogo. Habari hizi mashehe, habari hizi Waislamu mnazitoa wapi kwenye Qur'ani kupiga shetani mawe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba kwa Waislamu.
Lakini kwa nini mpige shetani mawe? Kwa sababu gani? Hapa Tanzania haipo. Kwa nini upande ndege uende kumpiga wa kule wakati hapa yuko? Msomaji, Hebu nifungulie kitabu cha Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Naam.
Kwa nini mpige mawe huyu jamaa? Ana kosa gani? Kosa lake ni lipi? Bwana asifiwe. Nisomee ukurasa wa 20 paragrafu ya pili hapo.
Ukurasa wa 20.
Ndio.
Paragrafu ya pili.
Weka vizuri maiki hii, hebu soma bwana, muda unaenda. Bwana, naomba yule jamaa muiondolee kule. Bwana, ondoka njoo huku bwana. Na wewe msomaji unachelewa sana bwana.
Naam, nasema hivi.
Mtasome, mtasome.
Inasema hivi, ni bahati mbaya sana kwamba Adam na Hawa hawakuweza kwa jitihada za kuwa shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ndio. Ndio. Malizia. Maliza.
Basi tunaweza kuona kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikia kisomo cha Qur'ani tukufu.
Pia Asante sana. Mnakwenda Maka kumpiga shetani, kakosea nini? Na yeye ni Muislamu. Hapa ndio shida iko hapa. Shetani kasilimishwa na Muhammad. Tunajua Adamu na Hawa walishindwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na watoto wake kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni Muhammad peke yake ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Rudia hicho kitabu.
Inasema hivi,
Inauzwa ndani ya maduka ya Kiislamu.
Ni bahati mbaya sana kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Tunapigia mawe ya nini kama sio ugomvi? Ndio maana unakuta kule wakishampiga yule jamaa na yeye anagoma, anakasirika, wanauana 4,000 wanakwenda, ananyonga 4,000, 3,000 wanakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waislamu, jioni ya leo ni wakati wa kusalimisha maisha yako kwa Yesu, kwa sababu ibada hizi ambazo mnazifanya si ibada za Mwenyezi Mungu, ni ibada za kujitungia. Jambo lingine nisomee Qur'ani 16 aya 81.
19
16 aya 81.
Naam. Kitabu hilo nitasoma
Leo tutakuwa mambo machache tu kwa sababu ya muda.
Inasema hivi, na walifanya waovu.
Hapana,
19:16.
16:81.
19:81.
Wewe ni Mnyakyusa, kwa hiyo wakati mwingine tumvumilie.
16:81.
Ndio.
Inasema hivi. Nimepata mwalimu.
Twende.
Inasema na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba,
Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
amekufanyeni vitu viletavyo kivuli,
amekufanyeni vitu viletavyo kivuli,
na amekufanyeni maskani katika milima,
na amekufanyeni maskani.
Yaani Waislamu mmefanyiwa maskani milimani, sio huku na huku, mnatoka kuachia uwanja kule milimani, mwende kakae kule.
Na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto Na baridi.
Na nini? Kanzu ni joto na baridi. Hii mnaosema kanzu ni vazi takatifu, mnatoa wapi?
Kazi yake ni mbili,
Joto unavaa kanzu, baridi unavaa kanzu. Leo hii nyinyi mnasema vazi takatifu kanzu, mnatoa wapi ndani ya Qur'ani? Hiyo hapo mwifungue leo, mtupe andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii watu ukiona watu umevaa kanzu, wanasema umevaa vazi takatifu hili bwana, hii la Kiislamu.
Andiko gani ndani ya Qur'ani? Na leo mmezivaa kapeana maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine
ni suala la kuvua viatu wakati wa kuswali. Andiko gani ndani ya Qur'ani uvue viatu?
Yaani leo labda uje wewe kama
mbango, lakini kama kweli sio mbango, leo utatupa ushahidi vitu tunavyoviona. Leo mnaingia msikitini mmevua viatu, andiko gani mnavua viatu mwende kuswali? Qur'ani imesema.
Jamani, tunauliza nini?
Qur'ani.
Unapokwenda kuswali leo wewe mbona ukiingia kitandani kulala unavua viatu?
unakuja mtu anakuambia
Kwa hiyo maana wewe ukivua viatu wakati wa kuswali na ukivua viatu wakati wa kulala ni ngoma tu, sio?
Hapana, ushahidi wa kuvua viatu, uvue viatu ndio uende kuswali. Maana sasa hivi tuambiane ukweli, sasa hivi wizi wa viatu pale msikitini umekuwa ni mwingi. Hapa kibao cha kwanza unaweza kusikia jihadhari, vua viatu hapa. Kibao cha kwanza, vua viatu vyako hapa, unavua.
Ukishavua unakutana kibao cha pili, jihadhari na wezi wa viatu. Sasa hapo unawaza nifanye. Ndio maana wengine wanavua na kumuta, wanaingia navyo ndani, anaweka chini ya jamvi.
Sasa hapo umefanya nini?
Umeingia navyo, unaingia navyo. Maana pale msikitini vimeingia. Umevivua lakini umeingia navyo, isipokuwa haviko mguuni.
Sasa tupate ushahidi ndani ya Qur'ani, aya gani mnatakiwa kuvua viatu wakati wa kuswali ibada zenu? Msipotoa ndio kusema kwamba hizi ni ibada za kujitungia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kila mwaka
Kwanza naomba nisomee Qur'ani 9:30.
9 9:30.
30.
Sura Toba. Inasema hivi. Qur'an
9:36.
9:36. Naam.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Qur'an 9:36.
Soma.
Nimeipata mwalimu.
Yaani katika mashehe wote, lakini ndio shehe mmoja wapo bisho kweli kweli kuliko wote. Yaani anaulamba ile mbaya. Hata miondoko yake iko tofauti mashehe mengine.
Twende.
Idadi ya miezi. Idadi ya miezi kwa mwaka mmoja.
Idadi ya miezi kwa mwaka mmoja. Hii hata juzi walitoa sana. Twende.
Mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi.
Sawa.
Katika hiyo imo iliyo mitukufu kabisa.
Waislamu nisikilizeni, sikilizeni kwa makini.
Katika hiyo miezi 12 imo iliyo mitukufu kabisa. Miezi hiyo mitukufu ni ipi?
Inasema nayo Gabriel, nayo ni Rajabu,
mwezi wa kwanza ulio mtukufu
Rajabu, fungo pili, fungo tatu, na fungo nne,
fungo pili, fungo tatu na fungo nne.
Aya gani ndani ya Qur'an Ramadhani? Tena unakaribia hapa, bugda zinakaribia. Andiko gani ndani ya Qur'ani Ramadhani ni mwezi mtukufu, na hata ukitoa sasa itakuwa ni ya uongo, kwa sababu kumbe Mwenyezi Mungu hajasema kwa miezi minne. Ukiongeza watano, sasa hapo ndio tunaanza kujiuliza, kumbe tunaongopeana hapa. Andiko gani mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu? Maana mwezi huo unapata shika nyingi. Marafiki zetu hawa wanakuwa wakati ule wanabadilika mpaka uso, yaani mtu kakunja uso kweli kweli, anatema mate mita 2, ukimuuliza kafunga. Na tena wanataka kufunga ili waonekane kabisa na watu kwamba wamefunga. Wewe dafu linatoka Mbagala, wewe unaishi Mbagala, unafanya kazi Kariakoo, lakini cha ajabu bado waambie nyumbani, nichukulieni dafu hapo nikute, unanunua dafu Kariakoo, unarudi nalo Mbagala nilikotoka, ijulikane tu kwamba umefanya nini? Umefunga. Inna lillahi wa inna ilaihi Sasa kumbe mnatuletea buga.
rajiun.
Naam. Kwa hiyo bwana.